Online TV.
Hayo ndiyo maendeleo, na maendeleo hayana chama. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tushikamane, tuitengeneze Tanzania yetu. Mimi ni kiongozi tu wa muda, ninatimiza wajibu wangu kwa kazi nilizotumwa na Watanzania kupitia chama changu cha Mapinduzi. Na leo sikuja kufanya kampeni, ninapita kuwasalimu kwa sababu mmejikusanya wenyewe kwa hiari yenu. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wana Ubungo na Watanzania kwa ujumla, mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kumuomba Mungu na mimi nawaomba mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Kamwe nisije nikawa na kiburi, kamwe nisije nikajisikia, kamwe nisije nikawasahau Watanzania katika kipindi hiki nikiwa kiongozi wao. Siku zote tuendelee kulisukuma gurudumu mbele, gurudumu la Watanzania bila kubagua vyama vyetu. Nina imani kubwa kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu hata Ubungo mkijipanga vizuri na Watanzania mkajipanga vizuri, inawezekana tutaweza kulipeleka taifa mahali pazuri zaidi. Mimi ninaamini kwa ushirikiano wa Watanzania wote mlioko hapa, kwa ushirikiano wa makabila yote, dini zote, Tanzania tutaibadilisha. Tanzania hii ni nzuri. Tanzania ina uwezo mkubwa mno. Tanzania sio nchi maskini. Kwenye barabara lile la njia nane nimefurahi kuliona wakati tunatafuta fedha kutoka kwa wafadhili, walikuwa wajenge njia mbili, wakatupa masharti ya kila aina. Tukasema hii nchi si ya kupewa masharti ya namna hiyo. Tukaamua kaeni na pesa zetu na sisi tunajenga njia nane. Leo ninaona maendeleo. Kwa hiyo Watanzania tukiamua tunafanya. Hili daraja linagharimu zaidi ya bilioni 240 kitu. Niliwaambia siku moja kwamba lile jengo la TANESCO lililokuwa ndani liko ndani ya road reserve. Wako watu waliniona kama kichaa, lakini sheria ni msumeno. Na uhakika sasa Watanzania wote mtafurahi daraja hili litakalokamilika. Ninawapongeza wana Ubungo, ninawapongeza Watanzania wote. Tanzania oye! Kwa sababu haya yametekelezwa chini ya uongozi wa chama tawala cha CCM. Ninazungumza bila uoga. CCM oye! CCM safi! CCM safi! Tanzania oye!
Mimi naitwa Ziada Hamisi Athumani, ninafanya kazi na chama cha ADA-TADEA. Lakini naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, nina 98% hakuna atakaye kushinda, utakuwa rais. Kwa sababu unatutetea sisi wanyonge, kwa sababu umependa kututoa wasiwasi. Tungekuwa tumekufa maelfu ya watu. Kwa upendo wako, kwa Mungu alivyokujalia, umeweza kututuliza. Hatukuiogopa corona na hatuiogopi. Hatuiogopi kwa sababu yako. Tulikuwa na wasiwasi, lakini kila ukisimama kusema tulikuwa tunafarijika. Kila ukisimama kusema tunafarijika. Ni wewe rais uliyeturudisha kwenye matumaini. Kura zako umetafuta mwenyewe. Mungu akubariki. Na utazipata nyingi, na wengi tunapenda uwe milele kama Mungu atakupa uhai na sisi tukiwa hai. Na
Sana kwa vijana wenzetu ambao umewapa fursa na nafasi ya kuweza kutumikia serikali hii, na tunakuomba uzidi kutuamini. Leo umetuheshimisha UVCCM Ubungo kwa kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Tunaomba uzidi kutuamini Baba katika maisha yetu tunayoishi. Sisi ni vijana wako, na wanasema ukitaka kujua maendeleo ya taifa lote katika miaka 10 ijayo, watizame vijana wa sasa, na sisi ndio vijana wa sasa, tuko imara na tutapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba unaendelea kushika dola. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuzidi kukushukuru na nishukuru kamati yangu ya utekelezaji ya UVCCM Ubungo Nikishukuru pia chama changu cha Mapinduzi na manispaa yetu ya Ubungo, ikiwemo kamisa yetu mkuu wa wilaya kwa namna tunavyofanya kazi vizuri. Leo ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia miradi ambayo umetekeleza na hatimaye umeweza kufika kwako. Kwa hiyo tunakusihi na kukuomba uzidi kutuamini sisi vijana, ili kazi hizi tunazozifanya basi na sisi baada ya miaka michache ijayo basi tukalitumikia taifa hii katika unadhifu. Bado tutaendelea kusemea kazi ambazo tunazifanya na tumezifanya katika level ya matawi, tukaja kata, na sasa tuko katika ngazi za wilaya kuhakikisha kile unachokifanya basi kinawafikia wananchi.
Haya, zimefika ngapi? Zimefika 3,740,000. Wale wengine watakaotaka kuchangia watachangia baadaye, na mimi namchangia mama huyu shilingi milioni 5. Haya mama, sogea. Ngoja nije nikupe hapo hapo mama. Namchangia hii hapa. Haya mama, nakukabidhi hii hapa shilingi milioni 5 na zile zingine zitaletwa. Kwa hiyo zimefika milioni ngapi jumla? Zimefika 8,750,000. Ukazitumie vizuri, usimtafute tena yule Chacha mama, tafuta Magufuli au mwingine. Mungu atakusaidia. Mpe maiki basi. Haya mama, asante. RPC njoo hapa. Mambo Sanza, sogea.
Mheshimiwa Rais wangu, nilikuwa sitegemei na nilikuwa yani sijui hata niongee nini jamani. Mimi na yani nimechoka kabisa yani. Sikutegemea kama naweza nikapata bajaji kirahisi rahisi hivi. Napata tabu na watoto wangu, nimejifunza nahangaika Mungu akubariki sana. Uendelee kuwasaidia na wengine wasiojiweza kama mimi mzee wangu. Nakushukuru sana, natumaini watoto wangu watasoma na mimi nitaishi maisha vyema kupitia bajaji nitakayoipata. Mungu akubariki sana huko unakoelekea. Takuombea dua zangu kila siku mzee wangu. Mungu akubariki sana. Naomba hata mtu wa kunisindikiza basi.
Haya, RPC, hakikisha huyu mama hela yake haichukuliwi, inaenda kuwekwa benki. Zifungua kabisa mama, ziweke hapo. Zimo nyingi humo. Haya, ili uhakikishe hela yake inafika vizuri mpaka siku atakaponunua bajaji, wasimsumbue watu. Haya, umesema jina lako nani mama? Nyangoma James. Haya, Mungu akubariki sana, akutunze na watoto wako wakasome, na Mungu atakusimamia kwa sababu Mungu ametuumba wote. Haya, tupige na picha basi. Unaniruhusu tupige picha na mimi? Kweli mama? Haya, na wenyeviti wa vijana na mwenyekiti na DC muje tupige hapa na mama mkurugenzi. Haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.